Hello besties, how are you guys? How are you this morning? How are you? How are you? How are you? For me, I'm doing fantastic. I'm doing amazing. I'm doing okay. So guys, welcome back again to this channel. If you're new here, like this video, subscribe, turn on the notification bell so that anytime I post, YouTube will notify you. If you're a return subscriber, thank you so, so much for the support. And if you're a new subscriber, of course, welcome and feel at home. This is of positivity and good vibes. So finally, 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 Oga Obinna is back to his senses, because hapa alikuwa amepotea. Alikuwa amepotea kabisa, but the fact that amerealize that alikuwa alishafanya mistake and amejielewa. Tunafurahia sana. Tunafurahia sana. So guys, don't worry, ukishoot tu unaona mtu tu yu. Usishtuke. Anyways guys, we are happy that Obinna amerealize kwenye sasa anaelekea, the brand imeanza kudidimia, the brand ndio itakuwa affected and brand yake sahii haifanyi poa. Because from the comment section you could tell that fans wamekasirika sana, hadi wengine wanaenda to an extent ya kusema that wakipata hii ilikuwa ukweli vile Obinna alikuwa anamaanisha, watamblock kila mahali. So guys, mimi nilijua from the start Obinna wasn't serious. Kuna yule mtu hataelewa ati hakuwa serious. Kuna mwenye tu atachukulia tu vile iko, vile tu anafanya ataona ni ako serious, but kuna sisi wenye tunaelewa that hayuko serious, you know, kuna mwenye hataelewa. But let me tell you guys, mmesikia Obinna amesema that amerealize. Okay, Obinna amesema that for him he wasn't serious, but the lady ndiye ataforce maneno. You know, it's like the lady hana kitu ya kulose. Remember, Obinna is an international brand. Hii ni brand kubwa sana. This is a very very big brand, and watu wakikuzoea hivyo sasa utapata the brand kidogo itakuwa na kaissue. And hatutaki ifike pale. We are happy, finally we are happy that amerealize mistakes zake, ameadmit, amesema hakuwa serious, but the lady amepata nia alikuwa serious, anaforce maneno, but yeye sasa ameogopa the lady now. Sasa ndo amejitambua. Sasa ndo amejua yo. Sasa ameamua tu heri yule. Nimeona wengine wakisema that pia Obinna ako na akili ya kujua kitu anafanya ni mbaya. Maybe. Anyways, sitaki kuongea mengi. Najua ukiwa unachukia mtu hakuna kitu huwezi sema. Hakuna kitu huwezi zungumza. But finally ame come back to his senses. And we are happy about that. Yeah, we are happy about that. Rudi, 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 rudi kwa Pepe, wachana na keke keke. Keke keke, wachana na yeye. Wachana na Yesu. Umesema hutaki kwenda Burundi. Wachana na yeye kabisa, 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 kabisa. Clout tumefikisha mwisho. Obinna sijai kusikia na mambo ya clout. So ukianzisha watu kuwafanyisha hizo vitu za clout, utakuwa all the time ukifanya kitu wanasema ni clout, you see? Like kuna other big celebrities wakianzisha kitu tu unasikianga from the start ni clout, maybe kuna kitu wanataka kulaunch. And at the end of the day unakuja kupata kweli ni ukweli vile mafans walikuwa wanasema. So usifike hiyo level, usifike hiyo level, hatutaki hivyo. Hatutaki hivyo. Maintain your dignity vile tulikuwa, and watu watakupea the respect ambayo walikuwa wanakupea. So guys, please sameheni Obinna, amerealize, amejikubali, amerealize the lady ako na mission. So tumsamehe, tumkubali tena nyumbani kama mtoto mpotevu, mwana mpotevu, and kila kitu you move on swiftly. Tell me what you think down there. Kama ulikuwa umemchukia, ulikuwa umekasirika, tafadhali wash your heart, clean your heart. That is it. Let's meet.